Watazamaji wangu wa BM Daily Politics, ni matumaini yangu mpo salama mahali popote mnaendelea kusherekea weekend yenu. Karibuni ili niendelee kuelimisha na kuwafahamisha habari ambazo tunaendelea kuzipata siku ya leo kutoka kule Narok County, ambako tayari viongozi wa Linda Mwananchi wakiongozwa na Babu Owino wameanza ziara zao za Linda Mwananchi Mega Rally mwendo wa saa 8. Hii ni baada ya kuhudhuria ibada ya siku ya leo kule Narok Town. Watazamaji wangu, kabla sijaendelea kuwafahamisha zaidi, na waomba muweze kulike hii video na pia msubscribe hapa BM Daily Politics, ndiposa mkuwe wa kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha. Na mtazamaji, kabla sijawapeleka kule maeneo Narok County, kule Narok Town, kuonyesha vile ambavyo maelfu na maelfu ya wananchi vijana wa Gen Z wamejitokeza siku ya leo ili kumlaki na kumpokelea Edwin Sifuna pamoja na wenzake, ningependa kuwafahamisha hizi breaking news ambazo tunazipata mchana wa leo kuhusiana na former cabinet secretary Mheshimiwa Raphael Tuju. Kama vile ambavyo mnajua watazamaji wangu, mwezi mmoja ambao umeweza kupita, kumekuwa na vuta ni kuvute kati ya Raphael Tuju na ile mali yake kule jijini Nairobi ambayo imekuwa ikitaka kunyakuliwa. Na sasa watazamaji wangu, habari ambazo tunazipata sasa hivi ni kwamba huyu former minister hajulikani mahali ambapo alipo na gari lake limepatikana limeegeshwa kule jijini Nairobi Karen, huku familia yake ikiendelea kumtafuta mahali ambako ameenda. Je, yuko salama? Je, hali yake iko vipi? Kulingana na ripoti ambazo zimeweza kuchapishwa kwenye mitandao ya kijamii mbalimbali, ningependa tu kukusomea hizi habari ambazo zimechapishwa na moja ya bloggers hapa nchini Kenya, Cyprian Is Nyakundi, kupitia kwenye ukurasa wake wa kijamii wa Facebook ameandika na kusema ya kwamba events leading to Raphael Tuju's disappearance. Former Cabinet Secretary Raphael Tuju has been reported missing in what is now raising serious concerns among family and close associates. According to details emerging, Tuju filed a report at Karen Police Station on Saturday, March 21st, 2026, stating that he had been followed on Friday by a white Toyota Land Cruiser 70 series that had no number plates. The report was booked under OB 21/21/03/2026. Later, Tuju was expected to appear on Ramogi FM at around 7 p.m. on Saturday evening, but he never made it on air. His family says he has not been seen since Saturday afternoon and his phone has remained switched off. The matter took a more alarming turn on Sunday morning when Manu Tuju, his son, received a call from the OCS at Karen Police Station while in charge, informing him that Raphael Tuju's car had been found abandoned on Miotoni Lane in Karen, Nairobi. Following that discovery, a missing person report was filed at Karen Police Station under OB 17/22/03/2026. The sequence of events is now likely to intensify questions over circumstances under which the former cabinet secretary disappeared. So watazamaji wangu, kabla ya huyu former cabinet secretary kutoweka na kutojulikana mahali ambapo alipo, ni kwamba hapo awali alikuwa ame raise concerns kuhusiana na magari ambayo yamekuwa yakimfuata, magari ambayo hayakuwa na number plates na ni magari ambayo hayajulikani nia yao kumfuata ilikuwa ni gani. Na unaona sasa siku mbili baadaye ameweza kutoweka, hapatikani kwa simu, hakuna vile ambavyo mtu yoyote anaweza kumfikia. Na sasa kuna hali ya wasiwasi ambayo imeanza kutanda kule jijini Nairobi kwa familia na marafiki zake wa karibu, wakitaka kujua je, former minister yuko wapi. Ni habari ambazo watazamaji wangu nazidi kuzifuatilia kwa kiundani, na nitakapopata habari zaidi nitakuwa na kufahamisha. Sasa watazamaji wangu, nataka tuende moja kwa moja mpaka kule Narok County, niweze kuonyesha vile hali ilivyo sasa hivi, wakati Edwin Sifuna na timu yake ya Linda Mwananchi wameanza rasmi ziara zao za kisiasa za kukutana na wananchi kuanzia sasa hivi mpaka mwendo wa majioni, ndio watakuwa wanatamatisha Linda Mwananchi Mega Rally. Kabla sijawekea video mtazamaji wangu, na waomba mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia muweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa kwa watazamaji wengi zaidi.
Kuja kushiriki misa hapa. Na wasalimu kwa jina la Yesu. Hamjambo? Huko nyuma hamjambo? Hapo mnaniona vizuri? Huko nyuma hamjambo? Mnaniona vizuri? Bishop na Reverend mnaniona vizuri? Mimi ndio Sifuna. Nataka nichukue fursa hii kusema asante kwa uongozi wa kanisa hili kwa kutukaribisha, na najua kwamba baada ya kusikiza hawa viongozi wote wakizungumza leo, niko sure umeona kuna tofauti kati ya hii kikosi ya Linda Mwananchi na wanasiasa wengine, kwa sababu wameweka nidhamu, wameweza kuheshimu madhabahu yenu.
Hapa hiyo vitu sisi tunawaachia wale jamaa wengine, wao ndio wanajua mchongo wao, sio? Sisi ni watu wa heshima. Nataka niseme kwa niaba ya hiki kundi, poleni sana kwa ile pressure ambayo
Na si mara ya kwanza, makanisa mengi tukisikia tukiomba kwamba tunataka kushiriki kanisa fulani, wanatuma wakora kama vile walikuwa wametuma hapa nje, wana threaten mabishop, wana threaten mapasta, ni kana kwamba wao peke yao ndio wanatakiwa wafunguliwe madhabahu haya. Na inawauma kwa sababu waliingia uongozeni juu ya mgongo ya kanisa, juu ya mgongo ya kanisa. Walidanganya makanisa yetu yote hapa Kenya mpaka wakaingia. Saa hii hawana heshima, wanataka kufungia wengine makanisa. Hata ukisucceed kanisa, hata ukisucceed kuingia ndani, wanakufuata na tear gas, wanapiga tear gas ndani ya kanisa, washindwe wasishindwe. Mimi ninasema asante kwa kuwithstand hiyo pressure. Na haikuangi rahisi, haikuangi rahisi, lakini na nyinyi vile mmesikia hawa viongozi pia sio wachache. Hey, wakifika hapa pia nyinyi mtapona. Na sisi hatutoe ahadi. Sisi hatutoe ahadi. Hawa viongozi tayari wameweka pesa pamoja. Imefika ngapi, Devi? Leta bwana. Nataka tuwapatie ile matoleo kidogo kwa ajili ya kujenga ukuta. Hii ukuta tumesema tunamaliza leo. Hawa viongozi walinda Mwananchi wamekusanya jumla ya shilingi 350,000. Tunataka upokee hii toleo kwa ajili ya kazi ya kujenga ukuta. Next time wahuni wakikuja itabidi hata waruke ukuta kwanza ndio waingie, si kuingia tu kwa kanisa fwa, si ndio? Kwa hivyo mam, kwa heshima kubwa.
Na mtazamaji, kama vile ambavyo mmeweza kusikiza, huo ni ujumbe kutoka kwa Secretary General wa chama cha ODM Mheshimiwa Edwin Sifuna akizungumzia kuhusiana na changamoto ambazo wamekuwa wakikumbana nazo pale ground wakati wanafanya ziara zao za Linda Mwananchi. Sio mara moja, watazamaji wangu, tumekuwa tukiona vile ambavyo wamekuwa wanatupiwa tear gas, wanatumiwa goons, wanavuruga mikutano zao, na sasa siku ya leo hatujui ni nini ambacho kimepangwa dhidi yao kule Narok County. Je, watakumbana na hayo masaibu ya kutupiwa tear gas jukwani? Watakumbana na masaibu ya kuvurugiwa mikutano yao ya amani ya kisiasa? Acha tusubiri watazamaji wangu vile hali itakuwa siku ya leo, na nakomea hapo watazamaji wangu, lakini sijui maoni yako ni gani mtazamaji wangu kuhusiana na hii Linda Mwananchi tour ambayo imeelekea kule maeneo ya Narok County. Je, unaona kweli itakuwa ya kufana kama zile Linda Mwananchi tour zingine ambazo zimekuwa zikifanywa hapa nchini Kenya kama kule Kitengela, Kakamega, Busia? Hali itakuwa namna gani siku ya leo? Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comments mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha nakumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.